Kwa kuanzia, nilikudokeza kwamba tunatarajia hivi karibuni kusaini mkataba wa kuweza kukarabati na kupanua chanzo chetu cha zamani cha maji cha Capri Point, na tunakwenda kuongeza uzalishaji kwa lita milioni 50. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mahitaji ya maji katika jiji letu hili la Mwanza ni lita milioni 172. Na hapa baada ya kuanzisha chanzo hiki kwa uwezo wetu sasa tunazalisha lita milioni 138. Kwa hiyo utaona hapo kuna nakisi kidogo. Sasa ili kuweza kukabiliana na nakisi hii, lakini pia kama unavyojua kuna shughuli mbalimbali za maendeleo zinaendelea. SGR itakamilika hivi karibuni, kuna bandari kavu na kadhalika. Miradi yote hii itaenda kuongeza wingi wa watu. Kwa hiyo Wizara ya Maji na serikali kwa ujumla wameweza kutusaidia kuweza kuanza mradi huo kwa ajili ya kupanua chanzo cha Capri Point, lakini kuna mchakato unaoendelea wa kuweza kupanua chanzo hiki kwa awamu mbili. Mwanzo tulisema hiyo awamu moja, lakini baadaye ilionekana kwamba ni muhimu ikawa awamu ya mbili, ili tusiweze tena kurudi na kupungukiwa na maji. Lakini vile vile kupitia mradi wa sasa wa wenzetu wa Ujerumani GIZ, tunakwenda sasa kufanya study kwa ajili ya chanzo cha Kabangaja. Kimezungumzwa kwa muda mrefu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na chenyewe ni muhimu sana ili kuweza kufikia lile lengo la taifa la 2050. Sasa hivi linaenda kuandikwa. Sasa sisi tukirudi nyuma tutafikia tena wakati kama ilivyokuwa wa kwamba sasa maisha na mahitaji yamekwenda mbele ukilinganisha na uzalishaji wa maji. Kwa hiyo hiyo pia inafanyika sasa hivi, na lengo ni kuweza sasa kujenga mradi huo pia kwa awamu baada ya kupata sasa makabrasha kwa ajili ya ujenzi wa mradi huo. Mheshimiwa, lakini katika hali ya kuboresha huduma katika maeneo mbalimbali baada ya chanzo hiki kukamilika, tumeweza kutekeleza mradi ambao sisi tumeuita kama Quick Win, mradi wa matokeo ya haraka ambao tunalenga kulaza kilomita 68 katika maeneo mbalimbali ya Nyamagana na Ilemela, na mradi huu kwa sasa umefikia kama 90%. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hivi karibuni pia tunatarajia kusaini mradi mwingine mkubwa wa ujenzi wa matenki matano ambayo yana uwezo wa jumla kuhifadhi lita milioni 31. Matenki haya ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba sasa maeneo mengi ya jiji la Mwanza ambayo Mwanza hayakuwa na mtandao ulio rasmi yanapata maji. Matenki haya yatajengwa Fumagila, Buhongwa, Nyamazobe, Kisesa na Usagara. Na katika haya tunayo matenki makubwa sana ya lita milioni 10 ambayo yatajengwa Fumagila na Buhongwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo la Buhongwa linaniumiza moyo sana kwa sababu wana uhitaji wa maji lakini mfumo wa maji sio mzuri. Kwa hiyo jitihada zetu kubwa sasa hivi, akili yetu sehemu kubwa ni katika eneo hilo ili kuweza kuhakikisha kwamba kwa utaratibu wa muda mfupi tunawapatia huduma, na hivi ninavyozungumza sasa hivi kuna mabomba yanashushwa kule ili kuboresha usambazaji maji, lakini wakati tenki linajengwa basi angalau wananchi waendelee kupata huduma.
Nimekuwa nikisikia kuhusu mradi mkubwa wa maji wa hapa Mwanza unaosimamiwa na MWAUWASA, mradi ambao una thamani kubwa zaidi ya shilingi bilioni 71. Mradi ambao unalenga kuondoa kero na shida ya maji kwa wananchi wa jiji la Mwanza na vitongoji vyake. Kwa hiyo leo nikasema nije kukagua maendeleo, lakini pia kuona shughuli ambazo zinafanyika, lakini tatu, kuona jitihada ambazo serikali zote zimekuwa zikiifanya ikiwemo serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona jitihada, lakini kuona mradi mkubwa na wa kisasa. MWAUWASA, hongereni sana. Lakini nitumie fursa hii kumshukuru sana rais wetu kwa kuendelea kutoa fedha nyingi kufadhili miradi ya maji nchini. Lakini nitakuwa mnyimi wa fadhila kama sitomshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso, mdogo wangu, kwa kazi mzuri anayoifanya ya kusambaza maji katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeye na naibu waziri Mheshimiwa Injinia Kundo Mathew wamefanya kazi nzuri sana na katibu mkuu wao. Leo tunaona Tanzania miongoni mwa wizara ambazo zinafanya mambo mazuri ni Wizara ya Maji. Kwa hiyo kupitia hadhara hii, lakini kupitia vyombo hivi vya habari, basi salamu hizi zimfikie Mheshimiwa Aweso. Lakini Mheshimiwa Aweso ametransform sana vyombo hivi vya maji. Zamani kulikuwa na changamoto kubwa sana juu ya hizi mamlaka za maji za mijini na vijijini, lakini siku hadi siku tumeona mamlaka hizi zikiwa bora, imara na zinazofanya kazi iliyotukuka.